Ya Shabana FC imesalia katika eneo la kushuka daraja licha ya kushinda mechi mbili kwa mpigo kwa mara ya kwanza tangu ilipopandishwa daraja hadi ligi kuu ya FKF. Shabana waliwafunga wenyeji Muhoroni Youth mabao 2-1 katika mechi ya pekee ya ligi iliyochezwa Jumatatu. Beki wa zamani wa timu ya Posta Rangers Luke Ochieng alifunga bao la Muhoroni Youth katika dakika ya 41 na kwenda mapumzikoni na uongozi wa bao 1 bila jibu. Shabana ililazimika kusubiri hadi dakika ya 76 ili kupata bao la kusawazisha. Matthew Tegisi alifunga bao lake la kwanza la ligi msimu huu. Dakika 4 baadaye Enoch Agwanda alifunga bao la ushindi kwa Shabana kupitia mkwaju wa penalti. Muhoroni inasalia katika nafasi ya 16 kwenye msimamo ikiwa na pointi 25, wakati Shabana ikisalia katika nafasi ya 17 ikiwa na pointi 24.
I really believe that we are going to stay in the league because we deserve. I always say we have a large follower and we want to do them proud. We want to do them proud by remaining in the league. And I believe that the last two wins has given us a lot of confidence.